Wakati wa kwanza bora sikuwa tegemeo, si nyota yake ilikuwa imechukuliwa, lakini nyota wakati imerudi, mimi ndio huyo sasa. Nyota imeng'aa, nyota imeng'aa. Hata wewe ulio hapa, nyota yako ing'ae, ili kwenyu wakutegemee, kwenyu wakutegemee. Unajua naongelesha mama kwa sababu ya nini? Mama, magonjwa yanaishi ndani yako, sio wewe.
Amen.
Ni roho umebadilishiwa, umewekewa roho nyingine, lakini sio roho itoweke leo na uanze kufunguliwa, uwe mtu mwingine mpya kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Uko na swali?
Nitakuuliza kama tuko peke yetu.
Eh?
Wacha nikuulize.
Okay.
Pastor.
Okay, sikia mama.
Eh.
Naona hii kitu iko live.
Eh.
Usidhanie ni simu. Ningebeba TV niweke hapa, ungejiona hapo.
Sasa Pastor.
Sikia kwanza. Hakuna vile nitatoka hapa nianze kuongea na mtu kisiri. Sisi huwa tunaweka mambo yetu live. Ikiwa mmezoea, oh, sijui pastor aenda ongea. Mimi siku yake maziwa. Ninakwambia live na kusaidia live, unapona live, unabarikiwa live. Kila mtu akiona.
Amen. Sasa naweza ongea.
Ongea.
Pastor, nyumbani kwangu watoto yangu hawana ndoa, wasichana na wavulana. Hata kwa shamba yangu ni shida tu. Hata ukisema utembee kwa shamba unauoka tu. Mzee wangu alikuja akakufa, lakini wakanikatia maneno mengi, wakaongea. Hata saa hizi niko tu mtu wa ugonjwa inakuja tu kwa ghafla yenye mimi sijui.
Nimekuambia kitu ya kwanza, wewe sio mgonjwa. Kwa sababu yale magonjwa ambayo unaona yako ndani yako sio magonjwa, ni roho umebadilishiwa.
Haya Pastor.
Hiyo roho, unajua roho hiyo ikiwa ndani yako utajiona wewe ni mgonjwa, lakini hiyo roho ikitoweka wewe sio mgonjwa tena.
Amen. Watoto yangu ndio wazao wasichana, wavulana hakuna ndoa.
Mama, sikia. Nimekwambia leo, si kwetu leo, kesho Jumapili, alafu uende nyumbani, si ndio?
Amen. Amen.
Ukishaenda nyumbani kuja hapa na kesi. Pastor, ndoa ya watoto wangu hakuna, mimi si mzima tena.
Amen.
Utapona leo, ndoa ya watoto wako inarudi.
Amen. Na hii upande huu kitu inaniuma na hii mguu
Sikia mama, sijui kama umeelewa.
Eh.
Siwezi nikaombea upande huu peke yake, ni vyema niponye kila mahali.
Amen.
Ndoa yako, ndoa ya watoto wako ipone, mwili wako ipone.
Amen.
Si sawa?
Sawa Pastor.
Sikia mama, umeokoka?
Eh.
Mimi naomba watu wanakuja wakienda waende tu, tubaki na hawa watu wako hapa ambao ni vichwa ngumu, si ndio?
Eh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ambao wanakuja kuchunguza ni nani huyo, si waende tu, alafu Mungu afanye hivi. Waende kwa geti. Alafu Mungu Jumapili ndio mtajua Mungu yuko hapa.
Amen.
Kuna watu wako barabarani wanaelekea hapa.
Amen.
Na ni maelfu ya watu.
Amen.
Mama, kitu cha kwanza, mimi kwetu tulikuwa na roho ya talaka, kwetu tulikuwa na roho ya umaskini, kwetu mimi mwenyewe nilikuwa na roho ya ujambazi, kwetu mwenyewe watu wa baba yangu mwenyewe hangekaa na mama, maana roho ya talaka ilikuwa iko ndani ya mzazi.
Pastor.
Ikiwa hawa watoto hawaolewi, shida iko wapi? Hilo ndio la kwanza. Si ulizika mume wako?
Eh.
Sasa shida iko wapi?
Unanipika tu vita.
Sikia, ukiona hawa watoto hawaolewi, kuna madhabahu yaliyopandwa hapa.
Amen.
Haya madhabahu tusipoenda tuyavunje, hayo madhabahu hayaendi. Lazima tuyavunje na sacrifice. Tukishavunja na ile sacrifice, hawa watoto wanapata nyota ya ndoa. Hivyo hivyo ndio mimi nilivyofanya, ndio mimi nikapokea kenye niko nacho hiki.
Mimi nikitaka huduma wangu, nikitaka maisha yangu, huchukua sacrifice huenda madhabahuni. Nikienda madhabahuni naongea na madhabahu. Yale madhabahu huongea, unena. Ikishanena mimi nabarikiwa.
Amen.
Nabarikiwa kila siku. So, unaona ukiweka uchawi, nani anarogwa hapa? Nyinyi nikija Kamkuywa, kwanza alikuwa anasema katoto. Hako katoto kataweza. Hako katoto. Mwanangu, mimi nakanyaga hivi. Mama, mimi nakanyaga, hata siogope mchawi kwa wapi. Kwani mchawi ni nini? Kakaratasi. Sasa ukiamini unarogwa, utarogeka. Lakini ukiamini uchawi haitaniweza, hautakuweza, maana uko na madhabahu. Na tena madhabahu haifanani na haitoshani nguvu. Unaweza kwenda kwa madhabahu nyingine, unatoa na unafurishika, unatoa na hakuna kitu, unatoa na magonjwa. Wewe ni mama kanisa na wewe ni mgonjwa. Wewe ni treasurer umebeba magonjwa. Mimi treasurer sina, wewe umebeba treasurer. Wewe umebeba kitabu cha huruma, mauti umeweka makanisani. Wewe umechukua kitabu cha huruma umeweka hapo kwa madhabahu. Kila Jumapili unaitiwa fulani amefariki, fulani ni mgonjwa, mtachanga mpaka lini? Matanga imejaa kanisani, mnazikana merry-go-round. Mama, nitakuombea leo, utapona leo.
Amen.
Watoto wako leo watakombolewa leo.
Amen.
Situpigie Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Nimemaliza mama.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Asante.
Asante, Pastor.
Kuna mtu ako na swali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Si mmesema niwahudumie kama kanisa? Tupange viti vizuri, tupate nafasi vile mtu anaweza ongea na mwingine. Wale wasonge nyuma, hawa wasonge mbele. Hakuna shida na matope. Nitawahudumia tu hata mkinipa njia hapa napita hapa nikiongelesha watu hapa. Msiogope matope.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ndio mmoja wao ambaye nimeishi tu kwa televisheni kwa ajili ya kanisa ya New Life. Na mambo mengine huwa yananisaidia sana. Niliuliza kanisa ya New Life Naitiri nikakosa. Alafu sasa Pastor, naomba hivi. Mimi huyu ni box. Ndoa sina. Watoto wangu wamesoma ni kama hawajasoma. Shughuli zangu haziendi sambamba. Sasa mimi Pastor, ninahitaji tu nyota kwa watoto wangu. Ndoa yangu sina. Maisha yangu yamekuwa tu maisha hivi hivi, hata sio maisha ya kuenda, na ninatamani sana nimtumikie Mungu, lakini kuna vile hayo maisha yananisumbua, yananifuruta kunirudisha nyuma. Pastor, nifanye nini?
Kitu ya kwanza mama, itabidi kesho ukuje na generator. Maana generator hata tuko nayo kanisani. Sikia mamangu, ukiona maisha yako haiendi, ndio maana ninawakanya, nawaambia, nawashauri watu wa Mungu. Baba zangu wako hapa, mama zangu mko hapa. Nawaambia, nataka niwaambie ukweli. Hatuendi kanisani vile mmejaa viketi hivi. Ni vyema tuende kanisani tufunguliwe na tubarikiwe.